Soma sana dini, maandiko na unayajua vizuri sana, kwa hiyo kuna namna fulani ambayo nataka tuzungumze hapa. Kifo kwanza, kwa watu ambao hawajui nini maana ya kifo, mtu akifa ni kitu gani ambacho kinatokea? Hebu tupitishe kwanza kidogo hapo kwenye maandiko tujue kabisa kwamba kifo ni nini na mtu akifa kitu gani kinachotokea.
Kidini, KIFO NI MLANGO WA KUKUTANA NA MUNGU BAADA YA DUNIA. Yaani duniani hapa tupo njiani kuelekea kwa muumba wetu. Kwa hiyo tufike kule, njia pekee Mungu aliyoiandaa mwenyewe ni sisi kufa, kwa maana ya kwamba kuondoka katika haya maisha ya kidunia, katika mfumo huu wa miili, alafu tunakwenda ardhini, roho zinakwenda kukutana naye kule. Kwa hiyo ni safari ya kukutana na Mungu. Umenifahamu vizuri? Hiyo ndo njia rahisi ya watu kuelewa. KIFO NI MLANGO WA BAINA YA DUNIA NA MAISHA YA BARZAKH, maisha ya milele. Kwa Kiswahili ni maisha ya kukutana na muumba wetu ambaye ametuumba.
Sawa. Leo kwa Dida, kesho kwa mwingine, lakini kumekuwa na kauli za kupeana faraja na kauli zingine pengine zimekuwa zikitafsiriwa tofauti, hasa hii kauli kwamba tusherekee maisha ya Dida. Je, ni sahihi katika katikati ya majonzi kutolewa hii kauli?
Nazo hapa. Ameniomba nimtumie dua ama nimwelekeze kitu cha kufanya cha kusamehe deni la mtu, sababu yeye kipindi cha marehemu akiwa hai Dida walikuwa ni marafiki sana kupitia mimi, mpaka ikawa wanakopeshana baadhi ya vitu. Kwa hiyo Dida ametangulia akiwa na deni la Fatma Musa. Jana akaniambia nisaidie njia dua ya kufanya ili nimsamehe marehemu. Nikamwambia hakuna njia, ni wewe mwenyewe tu utie nia kwenye moyo wako useme kwamba mimi nimemsamehe marehemu. Kwa hiyo sitoisahau kwamba yeye alikuwa ni msuluhishi wangu mkubwa sana kwenye ndoa yangu.
Na kwa nini ulikuwa unaamini kwamba Dida ni mtu sahihi kusuluhisha ndoa yako?
Unajua Dida ni mdada mkubwa. Mfahamu ni